Jinsi tunasikia kutoka kwa huo wimbo wa wanakwaya hawa kutoka kule Tanzania ya kwamba Yona alitubu kweli. Nataka tujifunze kitu kidogo tu kutoka kwa hiki kitabu cha Yona, na ni kitabu ambaye imeandikwa na Yona mwenyewe kwa sababu alikuwa nabii. Yona huyu alikuwa mtumishi wa Mungu, he is among the minor prophets wa kule mwisho mwisho katika kitabu hiki cha Biblia. Na nataka tuzingatie Yona alikuwa mtu aina gani. You cannot compare Yona kwa wengi ambaye tunaishi siku za leo, kwa maana yeye alikuwa nabii and that means alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa in touch na Mungu na Mungu angempa instructions, kwa sababu kazi ya nabii ni kupokea instructions kutoka kwa Mungu na ana relay those instructions kwa wanadamu. Kazi ya nabii sio kubembeleza ama kwenda kuhubiri kwa upole. Kazi ya nabii ni kupeana information ya Mungu jinsi ilivyo, and they don't change words. In fact, manabii kazi yao kubwa ni kuwarn against dhambi zile watu wanafanya. Therefore, sasa God prepares Jonah to commission him to go this particular town ambayo inaitwa Nineveh. Mungu alikuwa ameangalia, ukisoma katika sasa chapter 1 hapo, ukianza hapo unaona makosa na maovu ya wana wa Nineveh, the tribes that were staying in Nineveh yalikuwa yamefika mbele ya Mungu. Maovu haya yalikuwa yamekuja mbele ya Mungu, which means Mungu alikuwa amekasirika. Na katika manabii hawa ambaye tunaona it is Jonah, Mungu aliona na akajua huyu nikimtuma at least I will change those people, wale watu watageuka, watarepent. So God had a lot of trust in Jonah and he prepares him to go to Nineveh. So what happens? What does Jonah do? Jonah decides to disobey na kwenda kwengine Tarshishi. Kwa nini? Jonah sasa hapa amechukua moyo wa mwanadamu. Na Jonah amesikia sifa za hawa watu wa Nineveh na anajua tabia zao na dhambi zao vile zilivyo. And of course ukumbuke Mungu aliambia Jonah, alimpa deadline akamwambia in 40 days kama hawa watu hawaja repent, I will destroy them, I will kill them. So Jonah alikuwa anajua hawa watu ni wabaya na akaona mimi sitaenda huko. So what does he do here? Yeye anahepa, anaingia meli ya kwenda elsewhere. Katika meli a problem in crops up. Sasa the sea ikachafuka na those sailors wakajaribu wawezavyo, wakatoa hata mizigo za muhimu ambazo walikuwa wamebeba, wakatupa ndani ya maji, angalau meli ikuwe light so that waendelee na safari. Lakini the sea ikaendelea kuchafuka na ikaendelea kuchafuka. Sasa hapa what happens? Wanatafutana kule ndani hawa sailors na wanakuta Yona amejibanza tu mahali amelala. Wanamwamusha na wanaanza kumuuliza maswali. Hebu sikiza maswali ambayo walimuuliza kwa haraka haraka. Swali la kwanza, what do you do? Wanauliza Yona. Swali la pili, where do you come from? Swali la tatu, what is your country? And haraka haraka swali la nne, from what people are you? Haya ni maswali ambayo ameulizwa, and what happens? Hapo haraka haraka anawajibu. Jonah now decides to talk about himself. He says, I'm a Hebrew. Anaanza na kabila lake. I'm a Hebrew and I worship the Lord, the God of heaven who made the sea and the land. Sasa hapa Jonah anaanza kujitambulisha what he is. Hebu nirudi nyuma kidogo tu. Watu wengi mara nyingi tunapo kutravel, unaenda kutravel by bus ama by shuttles ama whichever means, utakuta watumishi wa Mungu mnaingia, tunaingia tu kwa magari na kunyamaza, tunakaa tu kwa gari na kunyamaza. It's important mtu wa Mungu ama umeokoka, jitambulishe, let people know. Wale abiria wako hapo, hata driver wa hiyo gari ajue mtu wa Mungu ameingia katika gari hii, ana travel na sisi. Anza mapema. Jonah hapa sasa anaanza kujitambulisha when things are bad. Nataka tu underline neno kutubu. Jonah hapa ilibidi atubu na sio kutubu kwa sababu yeye alikuwa hajui Mungu, lakini alikuwa amedisobey God, alikuwa amefanya dhambi.
Kama a whole nabii, a whole prophet amefanya makosa to disobey God. Sasa ndio ana realize it is too late. It is too late kwa sababu hapa ako ndani ya meli na the alternative ni kwamba atupwe. Yeye mwenyewe anapotubu hapa, anapokiri yeye ni nani, anasonga hapo mbele na kuwaambia, "Munichukue, mkitaka salama muendelee salama, meli yenu iendelee, munichukue munitupe baharini." So kama Mkristo, bahari hii ujue ni dunia ambayo tunaishi. Bahari, matatizo ambayo tunaona hapa dunia, ugumu ambayo tunakabiliana nayo hapa dunia ni kama sasa ile bahari ambayo sasa Jona kwa makosa yake Jona sasa anataka kutupwa, na yeye mwenyewe anakiri, "Nitupeni angalau muendelee na safari." Mkristo ukipata shida, umeingia katika makosa, when are you supposed kutubu? Must you wait when the last minute? Sasa ukijua hapa hakuna njia nyingine, kwa sababu alijua Yona alijua anaenda kutupwa ndani ya maji na atakufa, and therefore before he dies let him akiri, arepent, aambie Mungu makosa yake. And in fact hata makosa yake hiyo hawa watu hawakusikiza. Hawa watu wao walichukua time yao kwanza, wakaambia Mungu, "Huyu mtu tunataka tumtupe, lakini tunaomba makosa yake yasirudi katika mikono yetu, ubaya wake, maovu yake." Hawa watu walijikana, walijitoa, walijitenga, walijiosha mikono, walinawa, wakasema sisi hatutaki kifo chake, damu yake irudi katika mikono yao. Therefore waliomba Mungu hivyo. And I'm thinking hata maombi kama haya from these sailors iliguza Mungu. Nafikiri iliguza Mungu, hata pengine sasa ni Mungu akatayarisha samaki kummeza huyu jamaa Yona huyu. So wakati Yona sasa ametupwa, what happens? He ends up in Nineveh na akapiga injili vile Mungu alikuwa anataka. So kwa haraka haraka tu, kwa haraka haraka tu, after Jona amepiga injili kule na the 40th day alijua Mungu atakuja kudestroy. Anatoka anaenda kupanda kwa mlima mahali it was very hot. Anapanda pale, anaweka kashelter akapumzika ili aone Mungu akifanya nini, akidestroy watu wa Nineveh because the 40th day imefika. Na huku hajui Mungu ameridhika. A few of these people tayari wame repent. Hajui Mungu ameridhika na hiyo kazi. Yeye anangoja, na alipoona siku imepita kama Mungu haja destroy, akakasirika. Na hata kabla akasirike, kwanza Mungu akampa hapo ishara, akamletea a tree, an olive tree, ikamea, vine tree ikamea, ikampa shade kwa sababu it was very hot. The following day overnight ikanyauka. Anakasirika kwa nini vine tree imenyauka? Jona anakasirika kwa hii, na Mungu anamwambia, "Wewe unakasirika kwa hii kitu hukupanda, hata vile ilimea hujui, lakini hauwezi kukasirika juu ya wana wa Nineve ambaye wana dhambi. Haikukasirishi wewe, lakini hii vine tree kukauka, wewe unakasirika." So God compares, anasema wale watu waovu wa Nineve, they are as precious to him, na anaambia Jona hata na yeye awadhamini. Ndio maana Mungu anataka wapate neno, Mungu anataka wapate ujumbe. Therefore Wakristo tujiulize, what do you do? And I'm very sure watu wanafikiri ya kwamba kwa sababu sisi hatukukuwa ni wakati wa Yona. Even these days the life we are living, kuna watu wanachoose mahali ya kwenda. Kuna watu ukiwaambia kuna boma fulani imepata shida, wanasema huko hatuwezi enda. Kuna watu wakisikia, hata wengine wanatumwa mahali kwenda kufanya kazi, sana sana wafanyikazi wa umma, unatumwa transfer kwenda mahali, unasema huko ni mahali ya hardship, sitaenda, unakataa. Na ni kazi ya kawaida ambayo unatakiwa uende ufanye. Je, neno la Mungu, how do you move with it? Mtu yeyote ukiwa na neno la Mungu una move style gani? Where do you take it? Are you choosy where to go and where not to go? Are you waiting ili urepent wakati uko hatarini kama hivi? Jona sasa anajua next stage natupwa kwa maji naenda kufa. Unangojea? Well, I know. I know kuna such situations ambazo zinatendeka. Kuna watu wengi wako hospitalini, wako admitted, na katika hali hiyo some of them are wanaugua terminal diseases and therefore they have time to repent at such a level. Lakini Mkristo, must we wait? Watu ambaye inatakiwa tufanye kazi kama hii ya Jona, must we wait until you are in a situation of no return ndio uanze kumuita Mungu, ndio uanze kusema huyu ndio uanze kujiintroduce?
That will be too late. May I stop there for now, but tuendelee na hii kwa imbo kadogo alafu tufunge.